I'm wondering nani anapatia, as in, why are you doing the nini, as in, why is it Trump? Why is it Trump anafanya peace talk with the Congo and Rwanda? Have you wondered, like, mtu anakuja na kupigia kwenyu, eh? And then anataka ku have peace meeting kwenyu. As in, does that make sense? Tunajua tu vizuri M43 ama M73 ama M40 what hiyo ya kina yenye Rwanda na Rwanda natumia kuiba mali ya Congo. Najua like hao wametoka Rwanda, lakini unataka kuniambiaje eti Congo, eh, wanataka ku have peace meeting na hawa jamaa and yet hao ndo wanawapiga? Sijui kana make sense. Saa zingine if you think about this stuff ama you think about things that is happen in this country ama in this Africa, unaona tu ni shit. Wewe unaenda kwa kina mtu kuinvade huko, unataka kuchukua mali yao, and then unakuja unasema unataka ku have peace meeting. Peace meeting ni ya nini? Wewe ni mwizi. Kaeni kwenyu mfanye vitu zenyu kwenyu, kwa sababu huwezi niambia unakuja kufanya peace meeting kwangu na wewe mwenyewe uko na kwako. Me, I think hii peace meeting ya Trump alihold wakiwa na Rwanda na Congo, it's a nonsense, nonsense kabisa, kwa sababu huwezi niambia unakuja kuninyang'anya mali yangu unapeleka country ingine alafu unaniambia to have peace meeting. Who said so? Who said so? Hebu ni correctini kama I'm wrong, ama comment hapo kwenye conversation niambie kama I'm wrong, kwa sababu huwezi share resources zako na country ingine unless they are buying it from you. Na tunajua kwanza hawa wasee, huyo Paul Kagame ni puppet wa hawa hizi ma French countries. Sababu ya nini unakwama kwa country wenyewe? Si uko na kwako, sote watu wengine wajiendelee. Ni kama for example Kenya na Tanzania. Kenya they're doing their own business, Uganda they're doing their own business. Mbona Congo wasifanye their own business, eh? Things are fishy here. Things are very fishy and inanisumbua sana. Nimekaa hivi nikifikiria hii kitu inanisumbua sana. So for me as an African, I think let Congo do their own business. Hakuna vile niambia Rwanda wanakuja kwenyu alafu wanataka kuwachapia kwenyu na wanyang'anye mali yenyu and then mnakuja ku have peace meeting. Who said so? Kwangu ni kwangu, kwenyu ni kwenyu. Congo mko kwenyu, Rwanda warudi kwao na wasijaribu kukuchukua mali zenyu ama kucheza peace meeting. Hiyo ni ushenzi, hiyo that is bullshit, kwa sababu hiyo ni kama kukuibia na nguvu. Property tunajua ni zenyu, kila kitu inatoka huko ni zenyu. Why are they, mbona wanakwama hapo? Mbona wanataka kufanya peace meeting ati oh, tuko na peace na tunakwama hapa? Why? Kama sio kubebwa na hawa wazungu vibaya. Ai, Congo, mali ni yenyu. Unless mtake charge of everything ndo mjue vile mnafaa kuishi, bado Rwanda watakuja tu kuwasumbua. Sidhani kama hii peace meeting itaenda kushika, but hii peace meeting wamefanya sidhani kama itadumu, kwa sababu huwezi niambia unafanya peace meeting na wewe ndio umekuwa ukiinvade kwangu, umekuwa ukinipiga. Ushaisikia wapi? Wewe umeshaisikia Congo wameenda kupigana Rwanda? Am I making sense? Ushaisikia Congo wameenda kupigana Rwanda? Ushaisikia Congo wameenda tumetuma watu Rwanda? Because Rwanda hawana anything. They don't have anything. They depend on Congo. That's why they fighting Congo to get minerals and resources from there. Unaona? If kama ungekuwa na anything, hawangekuwa wanapambana na Congo. Hmm? I hope I'm speaking to somebody and somebody is gonna listen to this. Kwa sababu Africa, whatever you are doing, this is bullshit. Let's be African. Let's lead. Our leaders wanatuangusha. And nafurahia vile majeshi wanafanya coup in like kwa hizi countries because they think, as in, they are trying to save people from this shit. Eh, yenye hawa leaders wanatuchezea. Mi naweza ambia president wa Congo, kuwa strong, be strong, be strong. Kama sio hivyo, Kagame huyu atawachezea vibaya sana. Cause this guy is a thief. Alafu unashikanaje na mwizi mkono ati you are saying peace, peace talk, peace talk, peace talk. People, somebody is stealing your minerals, somebody is killing your people, and then mnakuja fanya peace talk. Peace talk ni ya nini? Kwa sababu nakuja kwako, umepanda mahindi, naiba mahindi yako na nikupige na nikuje nikwambie tufanye peace talk. Does it make sense? Me, I stand with Congo. Rwanda warudi kwao, wafanye mambo yao kwao, walime kwao, wafanye kazi yao kwao, waache ujinga, shenzi type.